Karibu Tuzo Online.
Yes, maandalizi ya Simba Day yanazidi kunoga baada ya kuwepo kwa tetesi muda mrefu sana kuwa Simba atacheza na moja ya timu kubwa Afrika, lakini bado ilikuwa haijawekwa wazi kwamba ni timu gani ambayo Simba atacheza nayo kwenye siku ya Simba Day. Kwa kiasi kikubwa ilionekana ama Al Ahly ama Horoya kutoka kule Guinea ndizo timu ambazo zenye nafasi kubwa zaidi kuja kucheza na timu ya Simba kwenye siku ya Simba Day. Lakini sio Al Ahly wala Horoya ambayo imetangazwa rasmi sasa kuwa itacheza na Simba siku ya Simba Day. Simba kupitia app yao mpya kabisa ambayo wameizindua siku za hivi karibuni, wameweka wazi rasmi kuwa watacheza na timu ambayo timu hii ni kubwa kwelikweli Afrika. Mara ya mwisho kucheza na Simba, Simba ilipokea kichapo cha mabao 4-1. Goli la Simba lilifungwa na Emmanuel Okwi, ilikuwa ni ugenini. Mara ya mwisho timu hii kutwaa ubingwa wa Afrika ilikuwa ni mwaka 2015, wakati huo ikiwa na Watanzania wawili wanachezea katika timu hii. Ni timu hatari kwelikweli na timu kubwa Afrika. Lakini kwa msimu wa mwaka jana waliishia katika hatua ya makundi wakicheza kundi moja pamoja na Mamelodi Sundowns, wakiwepo pia El Hilal ya Sudani ile. Hawa si wengine bali wale ambao watakutana na Simba ni TP Mazembe Litupisa kutoka Lubumbashi nchini Kongo. Katika uwanja wao wa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania hapo juzi tu tutakumbuka ilicheza na Kongo katika uwanja wa TP Mazembe. Sasa ni rasmi watakuja katika kilele cha siku ya Simba Day, siku ya tarehe 19 kwa ajili ya kuwavaa mnyama kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki. Ni timu ambayo wengi walikuwa wanasubiri sana kujua Simba atacheza na nani, lakini kwa kiwango cha TP Mazembe, japo kwa siku za hivi karibuni hawakuwa na kiwango bora sana, lakini bado ni timu kubwa sana. Ivory Coast kama uliwatazama wakicheza na Cameroon, kuna kiungo mshambuliaji aliingia akichukua nafasi ya Sebastian Haller, huyu ni Christian Kouamé, anakipiga katika klabu hii ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona uzito wa klabu ya TP Mazembe kama wana uwezo wa kumchezesha mchezaji ambaye anaweza kuanza katika kikosi cha Ivory Coast, timu ambayo ina mastaa wengi kweli kweli, basi ujue imepungua kiwango, lakini uwezo wake na ukubwa wake bado upo pale pale. Hebu tuandikie maoni yako hapo kwa timu hii ambayo wanakutana na Simba siku ya Simba Day. Walisema hawamleti mtu wa kizembezembe. Unawapa asilimia ngapi kwa timu hii ambayo wameileta? Tuandikie maoni yako. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.